Huku taifa likiwa mbioni na joto la siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, kina mama nao hawajasazwa nyuma katika mbio hizi. Hii ni baada ya kundi moja la kina mama kujitokeza wakitaka kuwa miongoni mwa wale wanaowania viti mbalimbali.
Mambo ya wamama, sauti yetu iko chini, na hiyo ndio sisi tumeona tukizindua hii roadmap inaweza kutusaidia in terms of kuinfluence policy at the county level, kuinfluence policy kwa national government.
Wakihudhuria kongamano la kila mwaka la kina mama kutoka jamii za wafugaji kaunti ya Isiolo, wamesema kuwa kwa muda wamekuwa pembeni wakikodolea macho nafasi za uongozi kwa kukosa fursa.
Wamama hawapewi nafasi ya kutosha kama wababa wenzetu, kwani hata political parties ya wamama haziko, ni moja tu iko katika Kenya.
Wamelalamikia kunyimwa fursa zingine kutokana na tamaduni za jadi, ikiwemo pia kumiliki mali, jambo wanalosema ni kizingiti kikuu katika kuafikia sheria ya jinsia ya thuluthi mbili.
Wamama hawakui na usalama wakati wako uwanjani kutafuta kura, kwani wanapangiwa na vijana wadogo wadogo ama wazee, watu wanapewa pesa ili wawatatize ili wasiendelee kikamilifu na kampeni zao.
Wengi wa kina mama waliohudhuria kongamano hilo walitoka kaunti zenye jamii za wafugaji, hususan eneo la kaskazini mashariki. Milly Kisenya, K24 Wikendi.